Uvimbe unayeyuka kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu anaondoa uvimbe kupitia kwa Living Water. Madhabahu haya, madhabahu ni inaitwa Newlife Church NairobiAltar. Bwana Yesu asifiwe. Newlife church NairobiAltar. Madhabahu haya inayeyusha uvimbe, Living Water, damu ya Yesu Kristo inaunganisha mifupa baada ya wiki 2. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuvunjika ile ya mzaha, ni kuvunjika kweli. Alivunjika kweli. Evidence iko wapi? Ipo. Tuletee kesho. Tuletee kesho hiyo kitu ya X-ray. Amen. Tuweze kuiweka angalau tuwe na ushuhuda wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu wa mbinguni, tunao ushuhuda hapa nyuma yangu. Hizi vyuma alikuwa anatembea nazo. Leo hii huyu mtu anatembea bila vyuma baada ya wiki 2 peke yake. Wiki 2 mifupa inakanyanga na anatembea kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, Yesu azidi kuokota vyuma, Yesu ayeyushe kansa na Yesu Kristo aondoe maroho ya presha kwa watu kupitia kwa damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba moja kwa moja tuingie kipindi kingine, nipate kuombea madhabahu tuweze kuingia kwa matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Nipe nafasi ya kuombea madhabahu. Yesu wangu ulinipa madhabahu haya, madhabahu yako yenye nguvu na mamlaka. Madhabahu haya Bwana Yesu ambayo inaunganisha mifupa, madhabahu ambayo inaponya watu wako. Masaa ya Bwana Yesu watu wako wanapokutolea kwenye madhabahu haya. Yesu wangu unabariki madhabahu yako. Takatifu, watu wako wanapokutolea kwenye madhabahu haya. Yesu wangu ukawape tamanio ya mioyo yao. Wanaokutolea sacrifices Yesu, wanaokutolea tithes zao, wanaokutolea Bwana Yesu prophetic numbers, wanaokutolea Bwana Yesu sadaka ya shukrani. Bwana Yesu wanaokutolea normal sacrifices, wanaokutolea Bwana Yesu sadaka za kawaida. Yesu wangu ukabariki kila mmoja mmoja. Yesu wangu ukawape tamanio ya mioyo yao. Madhabahuni pako, madhabahu ikaachilie ilicho nacho kwa watu wake. Masaa haya na majira haya. Yesu, madhabahu haya ni yako. Ikaachilie wema, ikaachilie ulinzi, ikaachilie afya, ikaondoe mauti kwa ajili ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na ninashukuru na ninakuombea, bariki madhabahu yako Kristo. In Jesus' mighty name. Amen. Asanteni sana. Tuweze kuombea damu ya Yesu na mwili wake masaa ikiwa leo ni siku ya 12, ni siku ya mwisho ya ibada hizi, watu wa Mungu, naomba tu tuweze kupata nafasi ya kubariki mwili wake na damu yake. Yesu umungu, tazama Bwana Yesu mfalme, hii sio divai tena. Yesu iko na uhai wako. Mwili wako na damu yako Yesu wangu haina mauti. Mwili wako na damu yako Bwana Yesu haina magonjwa, haina aibu zote. Yesu imejawa na heshima. Bwana Yesu, tunapotumia damu yako hii Bwana Yesu mfalme, Yesu wangu, tufanane na wewe Kristo. Bwana Yesu, mili yetu ikapone, ondoa magonjwa yote, ondoa ulemavu wote katika mili yetu, ondoa ulemavu hata wa kimapato wa mili yetu mfalme. Bwana Yesu mfalme amani, ulemavu wa viungo vya mwili, unganisha mifupa yetu Bwana Yesu tunapotumia damu yako na mwili wako. Yesu wangu Bwana Yesu mtakatifu, ingie ndani na iondoe ndoto mbaya, ingie ndani na itusafishe tufanane na vile ulivyo. Yesu wangu, tazama Yesu Kristo, hii sio mkate tena Bwana Yesu, ni vipande vipande vya nyama ya mwili wako Yesu, mwili wako huu tunapomega Bwana Yesu na kutafuna nyama ya mwili wako, ndani yetu tukafanane na wewe Kristo. Ndani ya mili yetu Bwana Yesu tufanane na wewe vile ulivyo. Mwili wako una magonjwa, mwili wako una ndoto mbaya, mwili wako una talaka. Yesu wangu, tufanane na wewe Kristo siku ya leo, tukatawale vile ulivyo unavyotawala Bwana Yesu, madhabahu yako vile unavyotawala ulimwengu kote. Yesu wangu, tukatawale tukifanana na wewe Kristo ndani ya viungo vyetu. Umba tena maini Bwana Yesu ndani ya mili yetu, ondoa magonjwa yote, umba tena mapafu mapya, umba tena figo mpya, ondoa matatizo yote ya kimwili, ponya presha, ondoa kisukari Kristo, kupitia mwili wako na damu yako, ondoa ndoto mbaya yote na uvunje talaka.
Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu, tupe heshima, wapeleke watu wako kazini. Yesu wangu wasio na kazi, bariki biashara za watu wako kiwango cha ajabu. Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Kristo, kupitia kwa damu yako ina mwili wako. Yesu, nazibariki tunapozitumia kwa jina lako kuu, jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naomba tu fungua nami katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 26. Mathayo 26:26. Soma nami. Soma nami. Nao walipokuwa wakila, Yesu aliutwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Naomba uweze kuinua mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama Yesu wangu. Hii Yesu wangu sio mkate, ni nyama ya mwili wako. Yesu wangu, aulaye mwili wako afanana na wewe, naye wafanana naye. Masaa tunapotumia mwili wako huu Yesu, ndani yetu magonjwa itoche huru, laana zivunjike. Yesu wangu, madhabahu yote yeyuke na magonjwa yote ituache huru. Yesu, tuheshimishe kwa kuwa ni Mungu. Yesu, nabariki kipande hiki cha mwili wako tunapokitumia. Yesu wangu, kikatupe maono mazuri, kikiondoa ndoto mbaya zote. Yesu, nakibariki kwa utukufu wako. Naomba ukaweze kutumia huo mwili wa Yesu Kristo, mwili peke yake. Some 27, 28. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa wanafunzi wake, akasema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo ni kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uweze kuinua hicho kikombe cha damu ya Yesu. Bwana Yesu, tazama, ni kikombe cha damu yako ambayo iko hai. Masaa tunapoitumia damu yako Yesu, ingia ndani ya mili yetu, itafute magonjwa na iondoe magonjwa, itafute roho ya kansa na iyeyushe kansa, itafute talaka na ivunje talaka, itafute uvimbe na iyeyushe uvimbe, itafute matatizo yote ndani ya mili yetu na yote iondoe, itende makuu vile ni kuu Kristo, vile iko na uhai, tunapoitumia tuwe na uhai kwa jina la Yesu Kristo. Na ibariki kikombe cha damu yako tunapoitumia. Naomba ukaweze kutumia kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Naomba tuokote baraka. Damu ni uhai, viungo vyako vipate uhai, kwa sababu damu ni uhai, viungo vyako viwe na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba ambacho umetumia ni moto unawaka, sababu ni moto, ni damu ya Yesu. Ikiingia ndani yako inatafuta ile roho ambayo ilikuwa ndani yako mbaya, inaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya damu ya Yesu Kristo wakati wowote ambapo unaitumia kuingia ndani na kutoa uchafu na maroho ndani yako, na inang'aa, unang'aa, unaishi. Amen. Inaponya vidonda, inakausha uvimbe, inayeyusha kansa, inaondoa virusi na virusi vya HIV, inatafuta huko ndani ndoto mbaya kilichokusababisha uwe vile ulivyo, ambayo kwako ni tatizo, iseme. Amen. Iseme, usiogope roho, kwa sababu tayari umemeza nini ndani ya kinywa chako. Kile ambacho umeweka ndani yako tayari ni moto. Kazi yake ni hiyo, iactivate. Amen. Iactivate ndani yako. Taja hiyo roho. Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa.
naja mbele zako, samehe
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike
Nimeokoka.
Nimeokoka,
Sema nimeokoka na nimewekwa huru.
nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, kila roho iliyo ndani yangu isiyo yako ing'olewe masaa haya, ing'olewe masaa haya kwa damu yako na mwili wako.
Bwana Yesu, kila roho iliyo ndani yangu isiyo yangu ing'olewe masaa haya, ing'olewe masaa kwa damu yako.
Naomba mtu wa Mungu, taja hiyo roho iliyo ndani yako. Taja ambacho kwako ni tatizo. Taja ambayo kwako unajua ni shida. Taja ambayo unajua kwako wakati wote ukukujia. Taja ambayo usiogope ambacho umetumia ni moto unaowaka. Taja hiyo roho masaa na itang'olewa, itatii sauti ya Yesu. Ndani yako umeweka mwili wa Yesu, ndani yako umeweka damu ya Yesu. Taja hiyo roho masaa na itang'olewa. Talaka zinaangushwa masaa haya na nguvu za Mungu. Talaka zinang'olewa masaa haya na nguvu za Mungu. Talaka na ing'olewe na mizizi yake yote. Tayari miti inatikiswa, tayari miti inatikiswa, miti ya talaka inatikiswa, miti ya talaka inatikiswa, miti ya talaka na ipigwe, mizizi yake yote na ing'olewe na mizizi yake yote, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kidonda kinapata ngozi sasa hivi, shida za fibroids, ngozi zinapata uhai, vidonda vinapona. Yes. Yesu unatenda makuu na maajabu kupitia kwa damu yako na mwili wako. Hey Yesu, hey Yesu, uwepo wako, upepo unaovuma, upepo unaovuma peke yake ni kwa ajili ya ukombozi, ni kwa ajili ya ukombozi. Unatikisa miti ya talaka, makaburi unayafumba, unafunga makaburi Yesu, unafuta makaburi, unafuta roho ya mauti, unayeyusha ngome zote, unayeyusha ngome zote, unafunga makaburi, unafunga makaburi, unafunga makaburi, unaangusha mti wa talaka, mti wa talaka unaanguka, unatii, unatii, unatii damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Blood of Jesus. It is the blood. Blood of Jesus. Hiyo roho ya talaka na ivunjwe masaa haya, ipigwe na damu ya Yesu. Roho ya kukataliwa ipigwe na damu ya Yesu. Roho ya umasikini, ufukara na kukopa kila wakati ipigwe na radi ya nguvu za Mungu masaa haya. Yesu, upepo wako unavuma, unavuma kwa watu wako, upepo wako unavuma kwa ajili ya ukombozi, upepo unavuma kwa ajili ya ukombozi, upepo unavuma kwa ajili ya ukombozi, upepo unavuma, unavunja laana, unavunja umasikini, unayeyusha uvimbe, unavunja maroho ya umasikini iliyopebwa, iliyomea kwenu miaka mingi. Yesu anaivunja na masaa tu, Yesu anaivunja na madakika, Yesu anaivunja na madakika, kwa sababu damu yake iko na mamlaka ya kuvunja maroho na mafalme, ya kuvunja na kuyeyusha ngome masaa haya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila roho naishusha chini kwa madhabahu ya Yesu Kristo, ni kupitia kwa damu yake na mwili wake, anayeyusha kila maroho, anavunja ngome, unemeyangusha mti wa talaka, mti na ukauke, mti na ukauke, ukauke Yesu. Talaka na ikauke, talaka na ikauke, talaka na ikauke, talaka na ikaushwe na damu ya Yesu, ikaushwe na damu ya Yesu, in Jesus mighty name. Yesu, wewe ni wa maajabu. Yesu, unatenda makuu na unatenda maajabu yako Kristo madhabahuni pako. Yesu, tazama, tazama vile Bwana Yesu Rabi, Yesu wangu, unaokota umasikini, unayeyusha maroho ya umasikini kwa mwanadamu, unakusanya umasikini Yesu wangu kwa moto, Unakusanya umasikini Baba yangu kwa moto. Tazama, unakusanya umasikini kwa watu wako kwa moto, kwa kisulisuli cha moto, kisulisuli, kisulisuli cha moto, kisulisuli cha moto. Unakusanya umasikini, roho ya kukataliwa unakusanya, unabepeshimisha watu wako, unakusanya kisulisuli cha moto, kisulisuli cha moto, kisulisuli cha moto, unakusanya umasikini, kukataliwa, roho ya kukopa, roho ya kukataliwa, unakusanya talaka, unakusanya, unakusanya na kisulisuli cha moto, unakusanya, unakusanya na kisulisuli cha moto. Yesu wangu, na unateketeza kwenye madhabahu yako. Ee Yesu, ee Yesu, unakusanya na Yesu wangu yote unayeyusha kwa nguvu zako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Ee Yesu wangu, unatenda makuu. Yesu, masikini umeuondoa, na Bwana Yesu tayari kunang'aa kama jua kwa watu wako hawa, kunang'aa kama jua Yesu kwa watu wako hawa. Bwana Yesu, umeshusha Yesu Kristo, umekiondoa, umekuwa Yesu wangu, umeondoa talaka, umeyeyusha Bwana Yesu ufalme, Bwana Yesu wa talaka, na Bwana Yesu umekusanya na kisulisuli chako cha moto, na Bwana Yesu Rabi, watu wako wanang'aa. Rabi, tayari miti mizuri umeipanda, miti miwili, miti ambayo iko na ni mazuri. Bwana Yesu uwa ajabu, ukimbilio langu, u mwenye nguvu zote. E Yesu, unatenda kila siku makuu, unatenda kila siku maajabu. Leo hii Bwana Yesu, sasa hivi ni miti miwili Yesu wangu ambao umeokota, na Yesu wangu ya talaka umeiangusha chini na umeiokota na kisulisuli chako cha moto. Tayari Bwana Yesu umepanda mti ambao uko na uhai kwa wote wawili. Bwana Yesu umepanda mti wa uhai, na mti Bwana Yesu umezingirwa na mwanga mkali, mwanga wako Rabii. Hata sasa mti huu Bwana Yesu tayari unakuwa mkubwa kwa haraka, na Bwana Yesu tayari umeanza kutoa matunda. Matunda yake Bwana Yesu ni ya uhai. Yesu wangu uliye mtakatifu, tenda makuu hata zaidi. Matunda ya Bwana Yesu ikiwa ya uhai, Bwana Yesu uliye wa ajabu, watoto wao Bwana Yesu Rabii, matunda yao ni watoto hawao, matunda haya ni watoto wao. Yesu wangu mtakatifu, yakianguka matunda haya ni kukomaa na kuanguka, mbegu zake zikizaa mara tena, zikimea Baba yangu, na vile zinavyomea Mfalme Yesu wangu zaidi, ni kwa wakati mfupi sana, na Bwana Yesu watazaa, watatoa matunda mazuri, wanarudi kuzaa mara tena. Hey Yesu, wewe ni Mungu wa maajabu, ninakushukuru Yesu wangu zaidi ya yote. Yesu wangu ni asante, kimbilio langu pata mazao mema. Bwana Yesu, vitunguu vyao kusanya na kisulisuli chako cha moto na umeiteketeza kwa madhabahu yako. E Yesu wangu, Yesu uliniambia kwamba yeyote yule atakaye kanyanga kwenye madhabahu haya utampa kitu chake. Sasa hivi Yesu umewapa mara tena wawili hao, hata yule hakuwa amekanyanga asubuhi, kukosa ya asubuhi, Yesu umempa ya jioni. Baba yangu mtakatifu, zaidi Yesu wangu au bagui au chui chochote, unachojua ni kwamba uliniambia akanyange tu kwa madhabahu yako na utampa. Yesu wangu uzaidi ya vyote, Rabi Yesu wangu zaidi, unaniambia unawapa baraka uniform. Yesu wangu, sijajua sijaelewa, lakini umeniambia kwamba uniform blessings sasa hivi unatamani uachilie kwa watu wako. Yesu, Mfalme, uniform, uniform, uniform. Wote Bwana Yesu umewapa zawadi, umeifunga na zawadi Bwana Yesu iko na tank zote zinafanana, tank zake zote Yesu wangu umeziandika leadership. E Yesu, siku ya leo ni siku ya 12 ya utawala. Wote Bwana Yesu umewapa kila mmoja zawadi, umeangushia kila mmoja zawadi, zawadi, zawadi. Yesu wangu iko na tank moja, yote imeandikwa leadership.
Watu wako waende wakatawale. Ni siku 12 leo, ni siku 12, nambari yako ya utawala, waende wakatawale. Watoto wadogo watawale shuleni, watu wakatawale kazini, walioajiriwa kazi wakae wakatawale, wakaonekane wanatawala, wakawe viongozi kibiashara, wakatawale kimapato, wakatawale nyumbani kwao, wakatawale walio university, wakatawale walio colleges, wakatawale walio high school, wakatawale walio primary schools, wakatawale. Hey, Yesu, watawale, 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 Yesu wangu, watawale mara tano, tawaleni watu wa Mungu. Yesu, ninakushukuru Yesu wangu, ikiwa bado Yesu bado hajafumbua kilicho ndani ya hii zawadi ambayo ameifunga vizuri, lakini tayari iko na tank ya utawala, leadership. Watu wako wakatawale Kristo. Tayari Kristo anasema ni siri yake kwenu. Tayari amewapa zawadi ambayo inafanana kila mmoja mmoja. Masaa haya amewapatia zawadi ambayo ni ya utawala. Kila mtu imeandikwa leadership, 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 leadership. Zote zimeandikwa leadership na zote zimerapiwa na zimekuwa tied up, zawadi zote zinafanana. Yesu ameniambia nawapatia wote uniform, uniform zote zinafanana sasa hivi na zote ni za utawala. Ikiwa ni mtoto wa shule atatawala shuleni, ikiwa wewe ni mtu wa biashara utatawala kibiashara, ikiwa wewe ni mtu ambaye unaenda umeajiriwa utaenda kutawala kazini kwako. Yesu amewapatia leadership, ikiwa ni siku yake ya 12 ya leadership. Mwaka huu mwisho wa mwaka, mwezi wa Disemba, mwisho wa mwaka, mwende mukatawale kimaisha, kimapato, mkamiliki vitu ambavyo vinakaa vya mtawala, mkajenge majumba ambayo ni ya mtawala, mkasome watoto wadogo, mwende mkapate gredi zinakaa za mtawala kwa jina la Yesu. Kimapato, mkafanye kazi na mikono yenu hii ikaachilie utawala, mkafanye biashara, mkapate mapato inayokaa ya mtawala. Mtawala ana vitu vichache, na mtawala ambaye amewapa haya yote ni Yesu Kristo. Amewapa vitu vyake vya mbingu, amewapa vitu vyake vya mbingu, na mbingu haina vitu vichache. Mutatawala kifedha, mutamiliki majumba, mutamiliki mashamba, kwa kuwa kwa Yesu Kristo hakuna vitu vichache. Amewapa zawadi za utawala. Yesu wangu tayari alichokifanya asubuhi anakiregea tena kwa madhabahu haya. Amekataa, ameweka X. Watu wa Mungu, hamtalazwa hospitalini. Yesu Kristo amekataa mambo na kulazwa, amewachilia afya kwenu, amekataa kulazwa kwenu. Watu wa Mungu, aliifanya asubuhi, ameifanya tena sasa hivi, ni kwa ajili yenu Mungu. Mtalazwa, mtaishi. Kama mtalazwa, ameondoa magonjwa ya kulazwa, hayo ni magonjwa ya mauti. Kwenu mutaishi, mutaishi, mutaishi. Yesu sasa hivi anaongeza miaka. Hey, Yesu wewe kila mtu ongezeko la miaka, ongezeko la uhai, ongezeko, ongezeko. Kunaye anaongezewa 20, kunaye anaongezewa 18, kunaye Yesu ameteremsha miaka 14, kunaye mwingine ameongezewa miaka 30, kunaye ameongezewa hata 40, kunaye ameongezewa 66, kunaye mwingine ameongezewa hata 77, kunaye mwingine amezidi kuongezewa Yesu anashusha miaka katika kila mwanadamu hapa, katika kila kichwa Yesu anashusha miaka, anaongezea watu wake uhai, anawaongezea uhai chini ya jua. Yesu anaongezea kila mtu uhai. Wana wa madhabahu haya, aliyesikia sauti Yesu alipoitana waje kwa madhabahu yake, akatii tu. Aliyekanyanga hapa, Yesu amewachilia uhai, ameongeza miaka kwenu, anaiweka juu. Nikisema ni wapi, ninaweza kusema kila mtu ameongezewa miaka aliyokuwa nayo. Na je, ni miaka mingapi? Ni mingi. Hakuna yeyote atakufa kabla hajazeeka. Hakuna yeyote ambaye atakufa kabla hajakuwa mzee. Wote hawa Bwana Yesu amewapa miaka ya uzeeni. Mutaishi mpaka uzeeni wenu, mutaishi mpaka mzeeke, mutaishi sababu Yesu. Shukuru, wacha nikuabudu Mfalme. Mungu ambaye unatenda makuu, Mungu ambaye unafungua siri zako machoni pangu kwenye madhabahu yako haya. Yesu nakushukuru, ninakuabudu. Kilicho ndani yenu Yesu ambacho amekiweka, anaachilia mishale kutoka kwenu, inapika kwa watoto, sana sana uzao wa tumbo lako. Yesu utakatifu, Yesu unatenda tu maajabu yako. Hizi Yesu wangu mishale ambazo unaachilia kutoka kwa watu wako, kwa sababu ametumia damu yako na mwili wako, inapiga familia zao, inapiga katika familia na inawachilia uhai ambayo umetumia damu ya Yesu. Umetaja familia yako, umetaja mtoto wako, umetaja mume wako, umetaja mke wako, umetaja chochote kinahusiana na wewe. Hivyo ndivyo kimepata uhai ambao umeupata kwa madhabahu haya, ni kwa kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Naona hizo mishale vile zinaenda zinapiga watu wasio hapa, au wengine hawako hapa, zinapiga waume, zinapiga watoto, mishale ambao umehusiana na wao, hata kama kinywa chako hakijataja, roho yako ilihusika kwa kufikiria, mawazo yako ilihusika kwa kufikiria. Hivyo ndivyo Yesu anavyojua, na ameachilia kilicho ndani yako kimefikia walio nyumbani wasio hapa. Na Yesu ni wa maajabu, na Yesu ni wa maajabu, na Yesu ameongezea wengine uhai na wako nyumbani, wengine hata ni wazazi na ni wazee, lakini Yesu amewaongezea uhai kwa sababu vinywa hapa vimetaja kwa wakati ambapo ametumia damu yake na mwili wake, wakati ambapo fikra zenu, hata kama vinywa havijataja, fikra zilikuwa nyumbani kwa wazazi. Hivyo ndivyo Yesu amefikisha mishale yake kule, na hivyo ndivyo uhai umeongezeka kwao. Hawatakufa, wataishi, kwa sababu vile umehusika kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Yesu anasema ya kwamba ikiwa amesema ni bado, ni bado. Yesu tayari anashusha kifurushi chake katika madhabahu haya, ni baraka zake. Anashusha kifurushi chake katika madhabahu haya, kwenye anga ya madhabahu yake. Anakifungua tena kwa upole, ni kwa sababu yeye ni Mungu, na vile anavyokifungua na anampa kila moja moja yake. Kunao hapa, kunaye tayari amepokea chumba, chumba imeachiliwa kwenye nyayo zake tayari. Bwana Yesu na vifunguo vya jumba hilo tayari kwa miguu yako. Ni kwa sababu ya kutii sauti ya Yesu, ni kwa sababu ya kutii sauti ya Yesu alipoitana kwenye madhabahu yake, ukafika. Yesu amekuzawadi tu, amekupa baraka zake za madhabahu haya. Huenda usiamini, uamini, Yesu amekupatia chumba ya madhabahu na amekupa funguo za hiyo chumba. Sio nyumba tu, ni jumba ya madhabahu. Kaa Bwana Yesu, magari Bwana Yesu, yadi ya magari. Yesu ameishusha Katikati ya miguu ya mwanadamu kwenye madhabahu haya ya watu wako. E Yesu wangu, tayari na tayari umempa kifunguo yake. Yesu wangu, umeishusha katika nyayo zao mtakatifu. Sasa hivi Yesu wangu unashukisha mara tena. Uliye wa ajabu, e zaidi kimbilio langu, Mungu zaidi ya yote Bwana Yesu, Yesu wangu, vile ambavyo unaifungua na Yesu Kristo kwa utaratibu wako tu zaidi mtakatifu, ayo magari Yesu Kristo, huo msafara. Yesu wangu ni nani huyu? Yesu wangu ni nani huyu? Yesu wangu ni nani huyu? Msafara Yesu Kristo, Yesu cheo, cheo, cheo kikubwa ambao ni mtu ambaye atakuwa na msafara wa magari. Yesu wangu, tayari umeshusha cheo katika madhabahu haya kwa mara ya kwanza. Umeshusha cheo kwa madhabahu haya, umeshusha cheo kwa madhabahu haya, umeshusha cheo Yesu. Msafara wa magari tayari umempatia mtu cheo madhabahuni pako. Na Yesu wangu unaniambia kwamba haijalishi ni mdogo ama ni mkubwa, umempa cheo zawadi yako Yesu wangu. Cheo sio cheo kidogo. Mwingine naye umeweka gari katikati ya miguu yake, katikati ya nyayo zake. Yesu wangu, sio gari ndogo, sio gari ndogo, ni gari ya maana, ni gari ya madhabahu haya. Yesu wangu, tayari umeweka kifunguo ya hii gari, umeweka key ya hii gari, amiliki kwa utukufu wako. Tayari Bwana Yesu unazidi kushusha. Yesu uliniambia ni kwa yeyote yule, ni kwa yeyote yule atakayefika madhabahuni pako utampatia baraka zako za madhabahu haya, yeyote yule. Tazama e Yesu, tazama Kristo, tayari unalishusha boma la mtu kwenye madhabahu haya. Ni boma la mtu madhabahuni pako, ni boma la mtu madhabahuni pako Kristo. Wajabu Bwana Yesu mtakatifu, kuingia kwa malango yake Yesu wangu, ataingia kwa kufungua geti. Ni geti ya kufunguliwa na remote mfalme. Yesu wangu, kilicho pale ndani ni nini? Ni makuu ya Yesu, na inang'aa kama jua kwa ajili Yesu ni yako umewapa. Yesu wangu, na itimie kwao, umeishusha katikati na chini ya nyayo zao za mtu wako huyu Kristo. Zaidi Bwana Yesu, unazidi kuandaa. Yesu wangu, kunao hapa ambao tayari wajiandae. Unasema familia itawakataa kwa ajili ya baraka ambazo umewapa. Unaniambia Yesu wangu, unanionyesha vile familia zao zitawakana ni kwa ajili ya mali ambayo umewabariki nayo leo hii. Unaniambia ya kwamba Yesu, mandugu na madada na wazazi watawakataa ni kwa ajili ya baraka ambazo umewapa Yesu wangu, kwa sababu sio za kawaida. Na Yesu wangu unaniambia ya kwamba wajiandae kukataliwa. Wakati ambapo watakataliwa, wasiogope. Watakataliwa kwa sababu ya baraka hizi, kwa sababu yale Bwana Yesu ambao unawapa. Yesu wangu, sio vitu vya kawaida, sio vitu vya mtu wa kawaida, ni vitu vyako vya madhabahu haya. Unawabariki na baraka zako ya wafalme.
Amewafanya wafalme, amewafanya wafalme kwa jina la Yesu Kristo, kupitia kwa damu yako na mwili wako mtakatifu. Umekuwa ukitenda maajabu, ishara na miujiza tangu siku ya kwanza mpaka leo hii siku ya 12. Yesu wangu, masaa haya umempa kila mtu kilicho chake, na Yesu wangu hata umeongeza zaidi mara ya pili. Leo hii umewabariki asubuhi, umewabariki jioni watu wako. Madhabahu imeachilia vitu vyake asubuhi, imeachilia vitu vyake tena jioni kwa watu wako. Yesu, wote umewabariki, wote umewaongezea siku hii, siku ya 12. Bwana Yesu wa ajabu, wewe ni Mungu na utabakia kwa Mungu madhabahuni pako. Yesu, masaa yanabariki watu wako wanapotoka. Yesu, kile ambacho umekiweka kwa watu wako, zawadi ambayo umewapa watu wako hao, Yesu wangu, nailinda na madhabahu yako, na yeyote yule atakayewinda ama roho yeyote na ufalme wowote ule, Yesu wangu, mapema na uteketee na ufalme wake wote uteketee. Yesu wangu, na watu wako hawa, Bwana Yesu, umeweka muhuri wako kwa kila mmoja mmoja. Mbingu imepitisha, na Yesu umeweka muhuri kwa kila zawadi, kwa baraka zako kwa kila mmoja ambao umewapa mfalme. Yesu wangu, na zizingira na madhabahu yako. Yesu ambao ni moto, naweka ukingo wa moto kwao uliye mtakatifu. Zaidi ya yote Bwana Yesu, watu wako hawa wabarikiwe. Yesu wangu, na wazingira, hakuna chochote kibaya kwenu, hakuna mauti kwenu, hamtazika, mtaishi mpaka uzeeni wenu, mtaishi mpaka muone wajukuu wenu, vitukuu vyenu na vilebo vyenu. Uzao wenu utabarikiwa, utakuwa uzao wa baraka tupu za Mungu kwenye madhabahu yake, sababu amewapa baraka zake siku ya leo. Mtaenda kutawala, mtatawala popote mwendapo, mtaheshimika, mtatembea chini ya kibali cha Yesu Kristo madhabahuni pake. Yeye ni Mungu, yeye sio mwanadamu akadanganya. Yesu ametimiza, tayari ametimiza. Na wafunika na damu ya Yesu Kristo masaya mnapotoka kwenye madhabahu haya, popote mwendapo, mkatawale, mkabarikiwe, mkabarikiwe. Na anawalinda na wema wake. Madhabahu yake ikiandamana nanyi, nguvu zake zikiandamana nanyi, malango yote Bwana Yesu ambayo Bwana Yesu ambacho unawapa watu wako madhabahuni pako, nyota nzuri. Yesu wangu, kinachongojea watu wako kule nje kunyakua ambacho nyota nzuri ambazo unawapa watu wako. Malango ya madhabahu haya nayafunga na yalinda. Malango ya kuingia Lang'ata yote nayalinda. Malango ya kuingia Nairobi yote kiroho na yalinda. Bwana Yesu, nyota za watu wako ambao unawapa kwenye madhabahu ya Newlife. Yesu wangu, malango kiroho Nairobi nzima, Kitengela, maroho yote na malango yote Kenya, nchi yangu, taifa langu, maroho yoyote kwenye Afrika, maroho yoyote ulimwengu kote, na lango yote, malango yote nayafunga na Yesu Kristo, ambacho umewapa watu wako ni chao cha milele, na kilinda malango yote na yote nayavunja na yabomoa yote, yote nayafunga, yote nayabomoa. Na Yesu wangu, ambayo umewapa watu wako ibakie yao milele na milele. Ni kwako wewe ni Mungu. Yesu, nabariki watu wako wafalme masaa haya wanapotoka kwenye madhabahu yako. Nabariki watu wako Bwana Yesu, waende wakamiliki mashamba madhabahu haya, muende na afya ya madhabahu ya muionje, muonje neema hii ya madhabahu, muende nayo amani ya madhabahu haya, afya ya madhabahu haya, ndoa nzuri za madhabahu haya. Andamana na nguvu za Mungu, mtu wa Mungu, popote uendapo. Na wabariki watu wa Mungu popote mwendapo, mkamiliki mashamba popote chini ya jua, mkabariki kwenu, mkamiliki maeneo tofauti tofauti ulimwengu. Kwa kuwa Yesu, madhabahu haya sio ya Nairobi, sio ya Lang'ata tu, sio ya Nairobi peke yake, sio ya Kenya tu, sio ya Afrika, ni madhabahu ya ulimwengu. Nanyi mkamiliki mali popote pale ulimwengu nzima. Na wabariki watu wa Mungu. Yesu, asante, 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 asante Kristo. Sifa na heshima zikurudie Kristo. Wabariki wote, tuonane kesho.